Shalom Watanzania wenzangu, mimi kama mtumishi wa Mungu Mtume Bulldozer Mwamposa, nimepokea kwa masikitiko sana taarifa ya mpendwa wetu, rais wetu, kiongozi wetu ambaye alikuwa baraka katika nchi, kwamba amelala au ameondoka duniani. Tumepata taarifa hii usiku wa jana na tuliipokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa, kwa sababu mioyo yetu haikuwa tayari kupokea taarifa kama hizo, kwa sababu ya umuhimu wa rais wetu na mambo aliyokuwa anayafanya na mambo alikuwa ameyaweka mipango yake na kazi aliyoifanya katika nchi hii. Binafsi tumelipokea kwa maumivu, lakini niseme kwa Watanzania wenzangu wote ya kwamba hatuna budi kukubali yaliyo ya Mungu. Hapa ndipo inapofika kujua kwamba Mungu ni Mungu na binadamu ni binadamu. Na tukijua hilo tutalikubali kwamba limetokea na tutakubali kulibeba na tutaamini Mungu aliyemuinua Dr. John Pombe Magufuli katika nchi hii, yale aliyompa kuyafanya yataendelea kufanyika. Tuamini mkono wa Mungu, na zaidi ya yote tukubali, maana tusipokubali mioyo yetu itakuwa na maswali mengi. Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Najua Watanzania wote masikitiko ni makubwa kwa sababu ya thamani aliyokuwa nayo au mambo ambayo Mungu alimpa mtu wake Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi aliyoifanya. Kikubwa ni sisi Watanzania wote, Mungu atujalie kuwa watulivu katika kipindi hiki, kwa sababu katika utulivu ndipo Mungu hutoa majibu. Na hiki sio kipindi cha kusema hivi wala vile wala kunyosheana vidole. Ni kipindi cha kila mtu kutulia na kutafakari kazi nyingi ambazo ni njema ambazo Mungu alimjalia kuzifanya katika kipindi cha uhai wake. Hakuna mtu ambaye siku zake ziko mikononi mwake. Maandiko katika Zaburi yanasema, huyu ni Mfalme Daudi, alikuwa na hekima sana. Akamwomba Mungu akasema, Mungu nifundishe kuzihesabu siku zangu, nijue ni siku ngapi ili nijipatie hekima. Na ukiangalia mtu wa Mungu Dr. John Pombe Magufuli kwa kipindi cha uhai wake, hasa siku za mwisho hizi, ni kama alikuwa anajua ataondoka. Na ukiangalia miaka aliyotutumikia Watanzania wanyonge na wa aina zote, maskini na matajiri, kipindi alichotumika katika nchi yetu na kazi alizozifanya kwa muda mchache ambao amefanya kazi katika taifa ni kama miaka 50. Yaani kazi alizozifanya ni kama ameongoza nchi miaka 50. Sasa huyo mtu hatuwezi kusema tu alikuja tu, ni Mungu alimleta. Na kama Mungu alimleta, yeye ndiye ameamua aondoke. Na kazi alizozifanya zitaendelea kuwepo. Lakini niseme Watanzania wote, majonzi haya hakuna mtu anaweza kutufariji zaidi ya Mungu wa mbinguni. Na tunaamini Mungu ndiye alimleta, na tuamini ya kwamba Mungu ndiye amemtoa, kwa sababu hakuna jambo kama Mungu hajalitaka litokee ambalo litatokea. Lakini kama Mungu ametaka, hakuna mtu anaweza kuzuia. Ingekuwa hivyo, tungezuia wapendwa wetu wengi sana, na hata rais wetu mpendwa tusingependa aondoke katika kipindi hiki. Na ndio maana tulijua kabisa taifa linakokwenda linaenda mahali kuzuri, maana tangu ameanza kuongoza mpaka sasa taifa limekuwa na nuru, ni kama giza limeondoka.
Na ameacha mwongozo mzuri. Hata kama ameondoka, ameondoka akiwa ameliacha taifa hili tayari ni kama ameweka reli. Sisi kazi yetu na viongozi wanaobaki kazi yao ni kufuata reli alizoziweka. Mtanzania unayenisikiliza, Mungu akupe neema ya kuwa na utulivu, na tunaamini mkono wa Mungu. Katika kipindi hiki chote cha maombolezo, tunaamini mkono wa Mungu uko nasi. Na tunachomshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Dr. John Pombe Magufuli. Mimi namuita mtumishi wa Mungu kwa sababu ya kazi alizozifanya. Ni rais ambaye ana uwezo wa kuchukua maamuzi ya papo kwa papo na yakawa sawasawa. Na mashujaa wana msemo wa kwamba ni bora ufe umesimama kuliko ufe umelala. Sasa mtumishi wa Mungu Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu, hajafa akiwa amelala. Amekufa akiwa shujaa anayepigana na aliyesimama bila kuogopa chochote. Kwa hiyo huyu ni shujaa wetu. Ni shujaa wetu, amelala. Na atazikwa kishujaa, atalala kishujaa. Pamoja na kwamba amelala, tunamhesabu amesimama. Na bado maneno yake, misimamo yake itawasaidia Watanzania. Mungu ambariki, Mungu aitie nguvu familia yake, na Mungu atie nguvu wa familia wa Tanzania wote. Na zaidi ya yote, napenda kusema hivi, Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu, hakuwa rais tu, alikuwa rais, alikuwa ni baba. Katika taifa watu walishaanza kumuona ni baba anayetetea watu, ambaye hajali ni nani yuko katika hili, ambaye amenyang'anya haki ya mtu, yeye anasimama kama baba. Sasa mtu wa namna hiyo sio rahisi kumpata kirahisi. Juzi tu, wakati wiki iliyopita tulikuwa kwenye nchi jirani, watu wanatamani wapate rais kama huyu, lakini sasa ameondoka. Tunafanya nini? Tumuombe Mungu. Kwa viongozi waliobaki, naamini wale aliowaacha amewaachia kitu ndani yao, wamejifunza kitu. Nilifurahi wakati Dr. Mwinyi anakaribishwa, anachaguliwa kwenda Zanzibar, akasema kabisa, nimejifunza kitu kwako Dr. John Pombe Magufuli, na huko ninakokwenda nitatumia mbinu hizo hizo. Kwa tunaamini hata waliobaki watakwenda na mbinu walizokuwa nazo na misimamo aliyokuwa nayo, na neema itakuwa juu yao. Unajua, Musa anapoondoka anakuwa ameandaa Joshua. Sasa kwa wale ambao wamefanya nao kazi, tunaamini Mungu atawajalia kwenda ili watupeleke mahali alikokuwa anatupeleka. Mungu abariki wa Tanzania, Mungu atufariji, na Mungu atutie nguvu, na Mungu atupe amani mpaka tutakapomlaza shujaa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mungu ambariki huko aendako, neema na amani ya Bwana iwe naye. Ninaamini kila Mtanzania, sio mimi tu, kazi za Dr. John Pombe Magufuli ziko wazi. Yaani ukisema nakumbuka hili, ni katika kila jambo lilogusa limeacha alama katika maisha yetu. Ujenzi wa mabarabara, ujenzi wa madaraja, flyover, Mungu alimjalia yeye kusimamia hayo mambo. Na kama kuna kazi huko mbinguni zingekuwa zinatolewa, nadhani angeenda kusimamia ujenzi. Maana Mungu alimweka, alimpa hicho kitu. Lakini sasa ameondoka. Niseme jambo kubwa kwetu sisi watu wa imani, tunalomkumbuka watu wa imani hasa ya kumwamini Mungu. Ndio maana nimemuita mtumishi wa Mungu. Alikuwa na imani mpaka hata watumishi wa Mungu wengine wanatikisika kwamba hili hata mimi nisingeweza kufanya, hata mimi nisingekuwa na msimamo huo. Imani ya kusimamia neno la Mungu na hasa kumweka Mungu mbele. Kila hotuba yake, kila mahali anasema tumweke Mungu mbele, tumuombe Mungu. Kipindi cha korona ya kwanza alisimama na msimamo ambao dunia nzima ilishtuka, lakini bado msimamo wake ulikuwa pale pale. Aliamini neno la Mungu kuliko kuamini dunia inasema nini.
Huyu ni mtumishi wa Mungu. Lakini vile vile katika maisha yetu tumepitia vipindi vingi sana, lakini amesimama na sisi. Amekuwa mwaminifu na amethamini kazi ya Mungu. Na kipindi ambacho kingine tulipitia sisi kilikuwa kigumu na ambacho makanisa mengi yalitikisika kwamba nini kitatokea kipindi ambacho tulikuwa Kilimanjaro, lakini Dr. John Pombe Magufuli akasema ibada ziendelee. Hiyo ni neema ya Mungu. Mungu ampe baraka. Alisimama na watu wanyonge na watu ambao walikuwa hawana watetezi, alikuwa mtetezi wao. Mungu ambariki na Mungu ampe kibali cha kuendelea huko anakokwenda, akae mahali pema.